Guys, mambo yamechemka upande wa Kajiado. Nakwambia close allies wa William Ruto wameshindwa kudefend William Ruto. And that's why unaona wakati ambapo wanajaribu kusema tutam mambo yanawachemkia. You see guys, hii kikosi ya upande wa ODM ikiongozwa na Edwin Sifuna ambao wanatetea wa Kenya ama ambao wako upande wa opposition officially. Utakuja kuona kwamba wali confront huyu jamaa. Na huyu jamaa Zaheer alijaribu kufanya nini? Ku walk out na kuenda kuaddress wa Kenya pale mbali na mahali ambapo mazishi yalikuwa yanaendelea. I can tell you Edwin Sifuna alikuwa pale na hakuna mchezo saa hii. Edwin Sifuna asha join hii team and Raila Odinga I know asha realize, na the only thing Edwin Sifuna anangojea ni kufanya nini? Kuwa fired maybe. Unaona watu wangu, but kama watamfire yeye ataendelea tu bado kushambulia upande wa government ambayo pia Raila Odinga ako pale ndani. So guys, kabla tuendelee, and show my like video na nasema thanks for your great support. Nyinyi ni watu wa nguvu zaidi. Zaheer aliamua kwenda kwa address pale mbali. Sikiza.
Kama UDA William Ruto. Ruto tutam. Zaheer Jhanda. Haya, harambee. Harambee. William Ruto. Zaheer Jhanda. Hey. Haya, unajua mimi nimefika hapa, nataka tuelewane. Mimi nimefika hapa kuja kuomboleza katika hii mazishi. Sawa sawa. Na mimi niko na heshima sana kwa yule ndugu yetu Mheshimiwa Richard Tony kwa sababu alikuwa mjumbe wetu, na nimekuja kwa heshima kuleta rambirambi zangu kwa hii familia. Mkutano imeenda mzuri, wao watu wamekuja kunikoroga. Mimi nimekaa hapo, hakuna mtu nimetusi. Mimi nilikuwa ninaongojea nipewe nafasi nilete rambirambi kwa niaba ya Jhanda na bosi wangu William Ruto. Tunaelewana? Sasa wamekuja wakaita iko chokora ingine hapo, wakamuita akakuja, anaanza kunitusi kidogo, wanaanza kuleta fujo. Walikuwa wanatafuta njia ya kunifukuza nitoke kwa matanga, lakini nani na nyinyi si ni kina nani? Hao wenye hapo nyuma watasubiri, si ndio? Watafanya nini? Wenye wako na haraka.
Kwa address pale because alionekana anasema tutam wakati ambapo hawa viongozi wa ODM kiongozwa na Edwin Sifuna wamekataa story yake. Even Simba Arati ameamua kujoin Fred Matiang'i. Sikiza.
Mheshimiwa Fred Matiang'i, wengine wanapiga mdomo hapo. Mimi ndio nilifanya tukaongea na Mheshimiwa Fred akiwa kule World Bank. Tukaulizana maswali mengi kabla haja resign kutoka World Bank. Akaniuliza, ndugu yangu unaonaje? Nikamwambia, ndugu, kuja, hii ni Kenya. Kuja tujaribu, na sisi lazima tupatikane katika meza ya kikapu cha nchi yetu. Kivyovyote vile lazima na sisi kama jamii ya Omogusii tukae mahali serikali inafanya nini? Inapangwa. Na mimi kama gavana wa Kisii niko na haki kama gavana na sheria, Mheshimiwa SG anajua tunafanya kazi na serikali kuu. Hakuna serikali ambayo itaweza direct serikali nyingine. Sisi tunategemea vile sheria inasema.
Ukiuliza mama ya Rex Masai, mama, tukutengenezee barabara ya kwenda kwako ama turudishe kijana yako hai, mnafikiri atasema nini? Atachagua nini?
Mtoto.
Sunguya. I would rather be poor and alive.
Yes.
I would rather be poor and alive.
To thank people of Kajiado for making Kajiado a peaceful environment for investments and a peaceful environment for the 44 communities in Kenya to live side by side, even when sometimes we hold completely parallel political positions.
Unaona watu wangu. Then story nyingine ni kwamba Professor Kithure Kindiki asha realize ya kwamba kuna uwezekano Ya yeye kukosa kuwa running mate wa William Ruto in 2027. Juu ukisikiza speech yake saa hizi venye anaambia huyu mtoi kwamba nitakusupport iwapo nitaendelea kuwa deputy president, but without that, juu asha realize pia anaenda kuchomolewa.
Huyu kijana ni jasiri kuimba.
Mheshimiwa, Mheshimiwa, naomba unisomeshe hata na mimi siku moja niwe president kama Ruto.
Yes, kabisa, nimekubali, nimekubali, nimekubali mwanangu, nimekubali.
Asante.
Wapi mama wa huyu mtoto? Bas, kwa hivyo mama, sasa unajua mtoto sio wa mzazi moja, sisi zote ni wazazi. Sasa huyu kijana mahali popote atapoenda, mambo ya masomo, kama mimi niko area, mimi ndiye mtu ya kushughulikia jameni. Unasoma darasa gani?
Niko darasa la 5.
Darasa la 5. Shule gani?
Inaitwa Eldorado.
Eldorado. So mama, tutawasiliana na Mheshimiwa Waziri na Governor na Mama Zamzam to just to make sure the child gets complete education mpaka akuwe professor. Fire si fire. Fire si fire. Noma si noma. Na mimi nataka nianze hiyo safari hapa, tukipanga mahitaji ya mtoto. Nataka niachie mama 100,000 kwa sababu ya huyu mtoto. Fire si fire. Noma si noma.
Na mimi nataka kuanza na hii kijana anauliza cottage industry. Nini hapo? Don't laugh at this man. Unajua hata biashara yangu ya kwanza I was started garbage collection hapa. Yes. Pale umeanza, that is the way of self-employment. Congratulations, kijana. Now, nimekubali ile swali ya huyu mjamaa. Waitwaje wewe?
Yes, the Duke of CBD.
Huh?
The Duke of CBD.
Duke of CBD. Booklets tutampatia. In their thousands, I will give you. Soft copy mutapata.
Oh.
Lakini the most important ni forum. Ili it is called training trainers. Hiyo forum nyinyi ndio mtaniambia how many are you? How many do you think, how many sessions you need? Ili mshike hii kitu vizuri sana and you disseminate.
We want exactly.
I am willing to host that anytime you want.
I'm also willing to put time in it if your office allows.
My office allows.
Okay.
Okay?
Yes.
Come through the president here, na our speaker na nini. My office allows.
Yeah.
Okay? Even as of next week, you can begin that process.
Yes. Yes. Okay. I hope you have marked my face.
I have marked your face. Hiyo ingine naona hii ingine yote ni mambo ya siasa. Na mimi nataka kuuliza nyinyi. Nataka kuuliza nyinyi. Because this is the only thing I'm going to ask in siasa here. Vile mimi naona kuna kamp mbili ina form. Kweli ama si kweli? Kuna kampu moja ambao walikuwa presidential candidate in 2022 wako upande huu. Kweli ama si kweli? Na hawa ni kama wanataka continuity ya Zakayo. Correct? Si Raila and Ruto walikuwa candidates in 2022. Today they are together. They are the presidential candidate. Ile ingine imeform camp ya madeputies ya hawa. No, yes or no? Am I wrong or right? Sasa now you tell me, which is this opposition munasema? Which is this one ambayo itasema kata hii deni? Are you sure they are not in it? Which is this you are saying ati we will sort out baadaye? Baadaye mtaendelea hivi hivi tu. Me, I have one script. Vijana mkichukua hii power, hii kitu mtakata. Si ndio? Mtakata hii kitu. And you know your life after that. Kwa sababu you will not even need serikali. Hizi mabanks zitakuwa na pesa.
Itakopesha nyinyi at 3%. Unachukua milioni 1 unalipa interest ya 30,000 shilling bila security per year. Niambie kama hiyo ni freedom ama si freedom. The ultimate freedom ni hii kwa mfuko. Okay? Ultimate freedom ni pesa kwa mfuko. So if you want to go the way ya zamani, muendelee na hawa. Muendelee na nini? Na hawa. And you are free. Hiyo ni democratic choice yenu. Okay? But if you want a new way, a new order, you are the ones to define it. Na mmeuliza, when does this revolution begin? It already began. And I want Bwana Speaker, kindly, kindly. Unajua kuna anniversary ambayo inakuja June 25th. Watu wengi waliuawa hapa. Lakini that revolution was successful. Silitupa nje ile finance bill. Silitupa nje. Bas. June 25th tutafanya nini? Tutakuja hapa kwa bunge tuombe ama tutembee parliament and we pray there. Kwa sababu sasa ni maombi. Si watu walikufa? Si ni maombi ni mabaya? Why should they tear gas? Kwa sababu tunaenda kuomba. That is my suggestion as a member. That is my suggestion.
Unapweka pweka kama umbwa kule nje. And Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga lazima tuelezane ukweli. Can you give me a ticket? No problem. Mimi sina shida na ticket, hii ni ushuru yetu.
Asante sana. Mr. Speaker,
Nipe tu ticket na uende, ama tena una nipee, hiyo ni taksi yangu,
nampea ticket na fare.
Ona, wewe unaenda wapi? Unaenda wapi?
Na kuongeza 1000 juu.
nipee.
I mean like 1000.
And Mr. Speaker, thank you much kwa kunipatia ticket.
Na fare hii ni 1000.
Nipee, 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 leta.
Hii ni 1000. Nimekupea.
Usiku wa manane, shika pesa wewe, mimi niko na pesa, enda utumie. Mimi wewe unaniambia wewe, mimi niko na pesa bwana, mimi niko na pesa, mimi niko na doo, mimi niko na pesa, mimi niko na pesa, si ati sina pesa, niko na pesa.
Nuru Okanga, my God bless.
Niko na doo. Go and see, stand here. Go. Asante sana Mr. Speaker, nataka kusummarize. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, niko na stand. Na huwezi kuja kuni blackmail na 1000. Hiyo nimepita. Na niko na pesa mingi sana. Kwa sababu zile vitu nafanya nyumbani nafanya na pesa. Sifanyi bure. Watu wangu wa Europe watanitumia pesa na bado wanatumanga. And Mr. Speaker, Kisiagi iko na pesa. Inaingiza kila siku 400.
Malizia.
So Mr. Speaker, nataka niseme hivi.
Nipe tiketi yangu.
Kwa wale mandugu zangu, shika tiketi yako, acha kunisumbua na tiketi. Mimi naingianga mpira naona free.
Bwana malizia.
Mr. Speaker, mimi nataka niseme hivi. Kwa vijana wetu wale ambao wako hapa, wale wanakaa opposition, lazima tuonyeshe Wakenya tukuwe na stand. Wakenya wataamini vijana kama wamekuwa na msimamo. Lakini leo hii ukisema hivi, kesho unasema hivi, hii haitakuwa mzuri kwa wananchi. Na Mr. Speaker, mimi siwezi nunuliwa. Mimi nitaenda kwa table na wananchi. Huwezi kuja kuni blackmail. Sijasoma, lakini niko na akili ya kujua nchi inatoka wapi na inaenda wapi. Niko na akili ya kutosha. Na mimi kama Nuru Okanga nitakufa nikisema opposition, mimi niko hapa. And Mr. Speaker, when I'm summarize, mimi ninaapa kwa hii bunge mbele ya Wakenya dunia mzima na mbele yenu ya kwamba ile siku mtaniona State House, kujeni mpige mimi mapanga nikufe. Mimi siwezi chukua watu. Mimi Mr. Speaker, ni jambo la aibu. Watu wamebebwa saa 10, mnaenda mnapewa pikipiki moja vijana 20, mnapewa mkokoteni moja vijana 30. Hiyo mkokoteni mtatumia namna gani? Lazima vijana wafikirie na kama hujasoma use common sense.
If you doubt, if you cannot go to school, use common sense. And if you cannot use common sense, you are nonsense and you are a stupid guy.
Sawa sawa.
Thank you, Mr. Speaker.